Nini kilitokea kwenye mahusiano yako mpaka ukawa single mama?
Mimba ndio ilikuwa changamoto. Nadhani nilikuwa mtu ambaye hakuwa tayari na majukumu ya baba. Lakini ndio hivyo ilikatokea. Nikapata mtoto, huwezi kumkataa mtoto. Ila ilikuwa ngumu kukubaliana kwamba naenda kuwa single mother, kulea mtoto bila baba ni changamoto, ni kitu ambacho hata jamii haikubali, familia hazikubali, mtu mwenyewe binafsi, kila mtu ana ndoto kwamba aolewe ndo azae, lakini inatokea unafanyaje sasa? Kwa hiyo ikawa haina namna. Ikabidi nikubaliane na ukweli, niendelee na maisha mengine niendelee. Japo sio kitu rahisi.
Maisha ya usingle mother unayaonaje?
Sio magumu, sio marahisi. Ila ukikubaliana nayo ni marahisi, japokuwa ni ngumu kulea mtoto bila baba.
Ugumu gani ambao wewe umepitia ambao labda unaweza ukatupitisha kidogo kwenye ugumu wa kuwa single mother?
Yale mahitaji ya mtoto akiwa mdogo, kulea mtoto peke yako, wewe kama mama ucheze pati zote mbili, kama mama kama baba. Unajua mtoto anaenda mitaani anakutana na wenzie au labda shuleni hivi, anaona wenzie wako na baba ila yeye yuko na mama tu. Kwa hiyo inabidi play pati zote, wewe baba, time wewe mama.
Kwa hiyo mpaka leo hii hausiki kwenye malezi ya mtoto.
Hapana. Yupo na ajui hata mtoto wake anasomaje.
Mtu ambaye akisikia kuhusiana na single mother akasema kwamba usioe single mother, huwa wanapasha viporo, huwa wanarudiana na wanaume zao.
Sio kweli. Mimi sina mahusiano na baba mtoto wangu kabisa. Na hata ikitokea leo eti mtoto tukutane kupasha viporo, sio kweli. Single mother ni mwanamke anayelea mtoto peke yake. Wapo watu wengine wako kwenye ndoa na bado ni masingle mother. Ila wapo kwenye mwamvuli wa ndoa na ni masingle mother, tunaona wanalea watoto wenyewe, wanapambana.
Kwa maana gani wako kwenye ndoa ila ni masingle mother?
Wako kwenye ndoa lakini baba hafanyi chochote, yani baba yuko kama baba jina, mama ndo ana play part zote kuhusu watoto, familia. Na wapo ila wamejifunika kwenye mwamvuli wa ndoa.
Tuliongea kabla ya kamera ukasema kwamba kuna kipindi ulipitia wakati mgumu mpaka ukatamani kujiua. Ni kipindi gani?
Kipindi mwanangu alikuwa na miaka miwili mitatu, nilipitia changamoto, nilikuwa sina kazi, afu niko nyumbani. Afu unajua ukiwa ushazaa nyumbani, hata familia inaona kama umefanya makosa, jamii inakuchukulia kama wewe ni mkosaji. Yaani kwa nini mtu azae bila? Kwa zile nikaa nakaa, najipenda kwa peke yangu, najifungia nawaza, yani haya maisha naendaje? Nikaona hapa siwezi kutoboa, yani mawazo, nikafika stage nikasema nimechoka sasa. Yani hapa nanua sumu na koroga na kunywa na mnyosha na mtoto. Wote tufe tupotee. Lakini siku moja nikaa nimekaa hivi na peruzi peruzi, mimi napenda sana mitandao. Nikapita nikutana na ile page ya single mother. Nikakutana na mtu story yake nikasema, mimi kumbe na matatizo madogo hivi. Kumbe kuna watu wanapitia changamoto nyingi. Basi ile ikanipa moyo, nikasema ngoja nipambane kwa ajili ya mwanangu.
Kwa hiyo kilichokufanya ubadilishe maamuzi yako ya kutaka kujiua wewe pamoja na mtoto ni mitandao.
Nikutana na story hiyo, yule dada yani alipitia changamoto, mimi za kwangu ni ndogo. Mimi nilikuwa naona za kwangu ni kubwa kwa sababu nilikuwa sijai kumshirikisha mtu na simwambii. Ila wakati napitia hiyo hali, nilikuwa niko nyumbani, mamangu alikuwa kama ananielewa, yani kuna kitu napitia. Ila ile kuniambia kwamba napitia kitu fulani akawa anashindwa kuniambia. Ila tu nikaona kuna muda, yani hawataki nikae na mtoto. Wanamchukua wanaondoka naye, wananiacha peke yangu. Hiyo baadaye ilinisaidia kwa mamangu naye alikuwa ni mmoja wa kunisaidia. Ukiachana mitandao pia yeye alinisaidia kurecover kwamba usijali, hayo yote ni maisha. Kuzaa sio lazima uolewe, na pia unaweza ukaolewa na mtu ambaye hujazaa naye. Kwa hiyo muombe Mungu, pambana lea mtoto wako.
Sawa, haujatuambia lakini changamoto haswa wewe ulizopitia pengine zinaweza zikamtia nguvu mtu mwingine ambaye anajihisi ana changamoto kubwa zaidi yako wewe.
Changamoto kubwa kwenye kulea mtoto peke yako ni child support. Vile unamuona na mtu unakuwa na ndoto. Mimi kabla sijazaa nilikuwa na ndoto zangu ambazo baada ya kubeba mimba ziliishia hapo. Zilikatishwa kwa wakati huo kwamba siwezi kuendelea nazo. Alafu unamuona mwenzio yeye, yani mambo yake yanaenda yamenyooka. Kwa hiyo inakuwa inakutia hasira, unapata uchungu. Na wengi kinachotutesa single mother ni uchungu. Kwa kuona kwamba mimi nimeishia hapa, yeye anaendelea na mambo yake kama kawaida, kwa sababu mwanaume unajua bibi mimba na wala halei. Yeye anaendelea na mambo yake kama kawaida. Wewe huku unateseka na mtoto peke yako. Hujui hela unapata wapi, mtoto akiumwa inakuwaje. Kwa kweli mwanangu aliumwa, nilipata changamoto. Anampigia mtu simu. Akamwambia kila siku naomba hela tu, naomba hela. Familia nzima ikasimama. Huko hospitali mtoto anaumwa. Nikaona hapana, hii ni changamoto. Yaani kwa nini mimi kakatisha ndoto zangu afu za kwake zinaendelea afu hajali chochote? Anaona ni sawa tu. Hicho kitu ndo kinatutesa wengi. Kwa mtu unakuta umebeba maumivu, umebeba chuki moyoni, unamchukia. Hicho kitu kinaleta shida, kinapelekea hadi mtu anapata msongo wa mawazo.
Mtoto akikuuliza kuhusiana na baba yake unamjibuje?
Sijafu uzuri sasa ni kwamba pamoja na hayo yote sijawahi kumuonyesha kwamba mimi na babake tuna tatizo. Sijawahi kumpandikiza ile chuki kwamba babako alifanya hivi. Na anajua, anamjua baba yake, wanaongea japokuwa sio kupitia mimi.
Kupitia nani?
Bibi yake au ndugu zake wengine.
Na anaonana na mtoto.
Ni muda mrefu kidogo toka waonane, kama miaka 3 hivi imeisha. Au ikiwa mdogo yeye bado yuko nursery.
Matumizi hapa na pale.
Sikumbuki mara mwisho lini.
Umesema ulipitia depression, ulipata msongo wa mawazo. Unaweza ukatupitisha hapo kidogo? Ulitokaje, ulivukaje kwenye hiyo depression?
Inawezekana nikwambia ni siku nilikuwa huko mtandaoni nilikutana na hiyo story ya huyo dada. Nikaisoma, nikamfuata yule founder ambaye amepatia namba yangu. Nikamuelezea, akanitia moyo, akaniambia pambana. Ila baadaye mamangu kwa sababu alijua, kwa hiyo kuna muda mwingine akawa anajaribu tu kuwa karibu na mimi. Akamwambia usiwaze, hata nisimuelezea, ananiambia tu usiwaze, maisha ndio yalivyo, pambana, hizo ni changamoto tu, yataisha. Ila kitu ambacho kilifanya nikatoka huko ni kusamehe. Baadaye nikasema samehe, nisamehe yote, uchungu ule utoke moyoni. Nilipoamua kusamehe, kila kitu kikaisha. Kwamba ndio ahudumie mwanae afanyeje, lakini mimi namsamehe, nasamehe kila kitu ili maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo nguzo kubwa kutoka mimi kwenye depression, nilijisamehe mwenyewe, nikamsamehe na yeye, basi maisha yaendelee.
Kati yenu wawili nani aliamua kuvunja mahusiano?
Na sisi wote nadhani tulivunja kwa sababu yeye sio kwamba alivunja kusema tuachane sikutaki, ni ile mtu anakufanyia visa mpaka unahisi nipo kwenye mahusiano yanayoteseka, yani kwa nini niteseke? Bora nitoke nikae pembeni. Kwa hiyo mimi niliamua kutoka na kuendelea na maisha yangu.
Lakini wanasema wazee wa zamani kwamba wanawake tumeumbwa kuvumilia. Kitu gani hasa ambacho kilikushinda kuvumilia kwenye mahusiano?
Kweli wanawake tumeumbwa kuvumilia na nilivumilia mengi. Hata nikasema kwamba labda siku atakuja atabadilika. Lakini hapana, uvumilivu una mwisho wake. Sisi binadamu tunachoka. Kwa hiyo unavumilia vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia mpaka unaona this is too much, unaamua kumove on, kuendelea na maisha mengine.
Kama kitu gani ambacho kilikuwa kigumu sana kuvumilia ukaona basi imetosha?
Usaliti. Usaliti hauvumiliki. Utavumilia lakini mwisho wa siku unaona kabisa hapa nilipo mimi sio pa kwangu. Unavumilia mtu unaona kabisa huyu sio wangu.
Ukiulizwa kwa mfano tofauti ya mahusiano ya zamani, wazee wa zamani na mahusiano yetu ya sasa hivi, generation hii, mahusiano sasa hivi yamekuwa mepesi sana kuvunjika tofauti na wazee wa zamani. Unahisi sababu inaweza kuwa nini?
Sababu inaweza kuwa dunia inaenda mbele, utandawazi. Labda kwa sababu sisi siku hizi tunakutana wenyewe. Wazee wa zamani binti akitaka kuolewa ni familia kwa familia zinakaa. Familia hii inaenda kumtafutia mtoto wao mke kwenye familia nyingine. Lakini sisi siku hizi tunakutana wenyewe barabarani, watu wazazi hawajui, tunakutana mpaka tunaachana pengine. Familia hazijui, hatujaenda kutambulishana. Pengine pia inaweza ikawa ni sababu.
Wakati unapata ujauzito ulikuwa unasoma, ulikuwa unafanya shughuli gani? Umesema ulikuwa na miaka 20.
Nilikuwa shule nimemaliza, nilikuwa nafanya kazi.
Una mchumba sasa hivi au upo kwenye mahusiano?
Sipo kwenye mahusiano na wala sina mchumba.
Toka uachane na baba mtoto wako haujaingia kwenye mahusiano yoyote?
Hapana.
Miaka mingapi umesema?
Muda mrefu, kama miaka 5 hivi.
Toka mmeachana. Upo single kwa miaka 5. Hauna mpango wa kuolewa tena?
Mimi sio Mungu. Mungu akinipa mimi nani nikatae?
Kwa hiyo unataka kusema ndani ya miaka 5 yote Mungu hajakupa?
Hapana, hajanipa. Yule wa kunifaa hapana. Unajua mimi na binti wa kike, kwa hiyo muda mwingi nataka nimtumie mwanangu kulea mtoto. Sasa hivi ukatili wa kijinsia umekuwa mwingi. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kumlea mpaka afike eneo ambalo hata yeye mwenyewe anaweza akajilinda. Unaweza ukapata baba ukashangaa baba akaja mmekuwa wewe na mwanao wote mmekuwa wake zake.
Sawa, asante kwa muda wako, tunashukuru kwa kuwa na sisi. Natumaini mtazamaji ambaye anakuangalia sasa hivi kuna chochote amechukua cha kujifunza.
Asante, shukuru pia.
Asante, endelea kubaki na sisi. Hii ni 7 Media, jina langu ni Fanny Franco, nilikuwa na Aksa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii 7 Media.